Walioshirikishwa ni viongozi tu wa taifa, mkoa hakuna, wilaya hakuna, lakini wanachama wako chini. Sijui naeleweka eh?
Mwitikio kwa watu wenye ulemavu kujiunga na chama chenu unauonaje?
Ni mkubwa sana. Wanahitajika watu wenye ulemavu wa viungo 20.
Lakini najua ni mapito tu, haya ni mapito.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha katika kipindi chako cha Sauti ya Matumaini kinacholetwa hapa hapa KCU TV, TV yako namba bora kabisa online TV. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mtazamaji wangu na pia kukukumbusha kabla sijaenda mbali sana kwamba uende mjini YouTube ukasubscribe channel yetu Kisima cha Uzima TV pamoja na like na uache maoni yako pale. Baada ya kipindi kabla tujamaliza kipindi tutapitia maoni yako, na nikukumbushe tu kipindi hiki cha Sauti ya Matumaini ni kipindi ambacho kinapaza sauti, kinasaidia kufikisha sauti za wale watu mbalimbali wenye changamoto mbalimbali ili kuweza kufikiwa na watu wengine ili kupata kujua ni namna gani tunaweza tukawasaidia. Leo katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Messi Hamisi, na bila kumsahau kameramani wetu Hans Mashine yuko nyuma ya kamera. Lakini pia kama ambavyo imekuwa siku zote tunaenda katika nyumba za wale wahusika au ndugu zetu ambao wana changamoto, lakini leo imekuwa tofauti kidogo, tupo studio na tumetembelewa au tumemtafuta huyu bwana mgeni wetu leo. Atajitambulisha anaitwa nani na yeye ni nani, na tuna maswali mengi sana ya kumuuliza kuhusiana na wale ndugu zetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kimwili na pengine hata kiakili. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu, jitambulishe kwa watazamaji, unaitwa nani na nafasi yako au cheo chako ni nani?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sharif Sheikh Makame, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke, na nimefurahi sana kuwepo hapa kwenye TV yenu ya Kisima cha Uzima, lakini niseme tu asante sana.
Nashukuru sana. Umesema wewe ndio mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke.
Ndiyo.
Chama chenu kwanza kinaitwaje na kimeanzishwa mwaka gani?
Chama chetu cha watu wenye ulemavu ni Chama cha Watu Wenye Ulemavu Tanzania, CHAWATA. Ikumbuke kwamba kuna vyama vingi. Sisi kama CHAWATA ndio chama kikongwe kabisa hapa nchini Tanzania toka kipindi cha uhuru wa muasisi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wale watu waasisi watu wenye ulemavu ambao walikuwa na wazo na wakashirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kujenga taifa hili.
Okay.
Hivyo vyama ambavyo vingine vipo, ukiniruhusu nitavitaja, lakini chama kikongwe kabisa kinaitwa CHAWATA, Chama cha Watu Wenye Ulemavu.
Okay, Chama cha Watu wenye Ulemavu Tanzania kina jukumu gani hasa? Nini majukumu, nini kazi za iko chama?
Chama cha Watu Wenye Ulemavu Tanzania, jukumu lake kubwa kwanza ni kusaidia na kukumbusha serikali kuhusiana na umuhimu uwepo wa watu wenye ulemavu katika fursa zao, kupambania haki zao kama maandiko ya Umoja wa Mataifa katika mfumo wa Human Rights Campaign ambayo Umoja wa Mataifa pia umeweka kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba haki zao wanapewa zote. Kwa hiyo hiki chama sio chama cha siasa, lakini ni chama ambacho kinatambulika kiserikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Okay, na umesema kwamba kimeanzishwa ni muda mrefu tangu na muasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wapo waasisi ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu tunaona. Kwa mpaka sasa hivi, tunaposema ni tunapoongelea ni mwaka 2026.
Ndio.
Mmefanya mambo gani makubwa ambayo mmefanikiwa kuyafanya katika chama?
Kwa nafasi yangu sitaki kuzungumzia CHAWATA Taifa. Mimi ni chama cha walemavu wilaya ya Temeke.
Okay, tuongelee kwa wilaya Temeke. Okay, wilaya ya Temeke mmefanya kitu gani mpaka sasa hivi?
Na ni kiongozi ambaye nina mwaka mmoja madarakani.
Lakini mnayo historia, unapochukua madaraka unakuwa unajua alikukabidhi amefanya hivi na hivi, lazima ni majukumu yako pia kujua chama kinafanya nini.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba aliyenikabidhi pia amefanya kwa muda wake, kwa nafasi yake, kutokana na uongozi aliokuwa nao amefanya vizuri. Tunasema congratulations to her kwa sababu alikuwa ni mwanamke na tunasema wasaidizi wake walimsaidia kufikia lengo ambalo yeye mwenyewe kutokana na strategic alizozipanga, kwa sababu kila kiongozi ana maono yake, plan zake, ataongoza vipi, kanuni lazima zifuatwe, kufikia target ambayo ameiweka. Kwa hiyo nimpongeze. Mimi nimeingia na mwaka mmoja, lakini kuna mabadiliko ambayo tayari nimeshayafanya pamoja na viongozi wenzangu. La kwanza, tunapokuwa katika chama tunahakikisha kwamba watu wanakuwa wamoja. Tusikose ile disorganized, tunakuwa organized. Kama kuna maneno baadhi ya watu wanasema hawana lolote wale, hapana. Ukishaingia katika mifumo lazima uangalie, kumbe katiba inataka hivi. Kikubwa tu katiba yetu ni ile ya zamani. Nikwambia katiba yetu ambayo chama inatuongoza ni ya zamani, inahitaji amendment. Na ndio kilio cha watu wote, watu wenye ulemavu. Sisi vijana ambao tumekamata nafasi tunaomba katiba ifanywe amendment. Iorodheshe kwamba anakaa hivi, anapita hivi, kuna kanuni hii. Unaweza ukasema kwa nini hakuna hivi? Ni chama ambacho kinajitegemea. Ruzuku ipo lakini kitaifa tu. Kwa kuanzia mkoa na wilaya hakuna ruzuku. Hatujui mapato tunapata wapi kuwasaidia.
Okay, ngoja kabla hujafika kwenye mambo ya mapato. Nia na madhumuni mpaka tumekuleta hapa studio kwenye kipindi cha Sauti ya Matumaini.
Naam.
Kipindi chetu tunafanyaga na watu tofauti tofauti ambao wana ulemavu na wenye changamoto kama hizo.
Ndio.
Sasa wiki hii yote ambayo imepita, vipindi vyote ambavyo tumevirusha Jumatano, Alhamisi na Jumatatu hii, wale wenye ulemavu wanaolea watoto wenye ulemavu wamekuwa na malalamiko, na tumekuita wewe wa wilaya ya Temeke kwa sababu hao wote ambao tumefanya nao interview, mahojiano, wametokea kwenye wilaya ya Temeke. Kumekuwa kuna malalamiko. Kwanza unafahamu kama kuna malalamiko yote mengine?
Malalamiko katika maisha ya mwanadamu na ni changamoto ambazo huwa tunazichukulia kama ni safari. Changamoto inapotokea inakupa kama one stage, stage moja kwenda stage nyingine. Kwa mfano mimi, walemavu wapo wa aina nyingi, ile ulijue, na vyama vipo vya aina nyingi. Mimi nasimama kwa watu wenye ulemavu wa viungo. Otherwise kuna wengine wanasimama kwa wenye ulemavu usikivu hafifu. Kuna albinism TAS, Tanzania Albinism Society, wana mwenyekiti wao, wana uongozi wao, wana taratibu zao. Kuna TLB, wasioona wale pia wana
Lakini mwenyekiti, wewe umejitambulisha mwanzo kwamba ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wilaya Temeke.
wa chama cha watu wenye ulemavu wilaya Temeke. Ndio maana nikakwambia,
Means kwamba wenye ulemavu wote wilaya ya Temeke, lakini hujasema mwenyekiti wa chama cha walemavu wa viungo,
naomba nirudie, nimekwambia chama kikongwe Tanzania ambacho ndio chama ambacho vimezalika ni chama cha watu wenye ulemavu Tanzania, CHAWATA.
chama mama wote, inajumuisha wote.
Lakini baada ya mifumo kubadilika, yani era kubadilika kwa vipindi, watu wakaona mbona sisi na sisi tuweke chama chetu walemavu wa ngozi, albinism, ndio wanaita TAS.
Kwa hiyo hao walemavu wa ngozi au wa kusikia wamejitengua, wamejengua kwenye chama cha walemavu, wakawa na chama chao tofauti, kile akiwahusu, wako chini yako.
Ni in general wote ni walemavu, lakini kuna categories wenye ngozi, albinism, viziwi, yani CHAVITA, wasioona TLB. Kuna TAM, wale ambao wana tuseme mtu amekuwa kama wapo tupo nao, kwa sababu sisi wote tunatuona tumefunikwa na mwamvuli mmoja tu, SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania.
Na sasa hapo ndo umweke sawa mtazamaji, maana kama ambavyo unanichanganya mimi na mimi na yeye unamchanganya.
Sikuchanganyi.
Kwa hiyo kuna shirikisho ambalo linajumuisha walemavu wa aina zote,
Shirikisho la vyama vya watu ni sita. Vyama vyote vipo vingi, lakini tu vyama kila kwa kama siku sisi wilaya Temeke tuna vyama sita
ulemavu wa aina tofauti tofauti.
ambao tunakuwa katika shirikisho moja tu, SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo kwa maana yako, kwa mantiki kwamba kuna shirikisho ambapo kwenye hilo shirikisho ndo kuna nyie walemavu CHAWATA, CHAVITA.
Ndio CHAWATA, TAS, CHAVITA, TLB na hiyo TAM.
Kwa hiyo tunaongelea wale walemavu wa viungo, na ndio hao hao tunaongelea hapa, ambao ndio wamenipa malalamiko yao, wanasema hawajasaidiwa kwa chochote.
CHAWATA wa viungo. Karibu sana, karibu sana. Ndio.
Na moja ya wengine baada ya kupata matatizo watoto kwamba wamepata ulemavu, wanajaribu kwenda kwenye ngazi kujua tunasaidiwa vipi, Aidha wakishakuwa mtoto wake akishakuwa na hali kama hiyo, hata utafutaji unakuwa ni hafifu. Wanaume wa baba za watoto wanakimbia, kwa anabaki mama. Hawezi kutoka kwenda kutafuta, akimwacha mtoto nyumbani anapitia ukatili wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi akae pale. Anapokuja kwa nyie ambao ndio viongozi, muweze sasa kumpa kumsaidia kwa namna fulani. Hapo ndo ugumu unapotokea. Hilo nalo unalisemaje?
Asante sana. Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kabla hujaenda kumfanyia mtu mahojiano akakupa taarifa ambayo wewe kwako ni habari na unasema ni news, ni story, ulikuwa na uhakika gani kwamba huyu mtu hajasaidilika? Je, sio kila mlemavu, sio kila mtu mwenye ulemavu anakuwa ni mwanachama wa chama cha watu wenye ulemavu Temeke.
Okay, hapo umekuja pazuri. Kwa hiyo katika chama chenu, ili mpaka kama yupo mlemavu labda ni mtaa wa tatu,
Mtu mwenye ulemavu.
Ehe, mtu mwenye ulemavu wa viungo au ni mtoto sasa, mama yake anataka apate mwanae msaada, anafanyaje mpaka kuwa mwanachama?
Asante. Kwanza sisi tuna taratibu zetu. Ukishajiona wewe ni mzazi wa mtoto mwenye ulemavu, sisi unakuja kwetu kama chama, unafuata taratibu za usajili. Tuna fomu ambazo katibu amepewa kwa ajili ya kusajili wanachama wake. Ana categories kwamba this is a children with disabilities, lakini anasimamiwa na mama yake. Kuna usajili unaingia kwenye leja ya katibu. Zinapotokea fursa, wanahitajika watoto wenye ulemavu wa viungo, labda wheelchair, zile crutches na vitu vingine. Nimepigiwa mimi mwenyekiti, mwenyekiti, tunahitaji watoto watano wenye uhitaji wa miguu bandia, ma crutches au wheelchair. Mimi nitampigia katibu. Katibu, nimepigiwa simu 1 2 3, nahitaji kupata hawa watu. Katibu ndo anajua kwamba yes, wapo hawa hapa, anaitumia majina wale watoto wenye ulemavu, lakini wapo kwenye na mzazi wake mtoto, lakini huyu ni mtoto mama yake anasimamia. Lakini hatuwezi kumjua mtu fulani bila kufanya registration. Registration inafanyika kwetu sisi watibu, hata mimi na mtu mwingine tunasaidiana kutokana na sisi maumbile yetu. Sometimes katibu ametimwa, hawezi kufikia, lazima bana, njoo pale fulani, unamsajili, unayo taarifa yake. Ikitokea kitu kweli, changamoto hii ni 1 2 3 4 5, nimeziorodhesha bana, huyo hapa imekuja wheelchair tatu, tunao wawili au tunao wanne, ziko tatu, tunawagaia wale pale, lakini sio kuwagaia tu. Nilipoingia madarakani mimi nimeanzisha utaratibu wangu eze mwenyekiti. Nini? Kwa nini chama chetu, kwa nini watu wasilipe ada? Hatuna hela hata ya kuja stadium. Wamenialika, nimealikwa, sikuletewa usafiri bana, nimealikwa, kuna 1 2 3, kama ipo hela mfukoni sawa, lakini kuna ada ya kila mwezi ya wanachama kuendesha ofisi, kuendesha taratibu zile za pale. Mwanachama hai ni nani? Yule ambaye analipa ada. Mimi ni mlemavu, ni mtu mwenye ulemavu. Chama kina kipo, lakini hakinitambui, sio hai. Na ndio maana haya malalamiko yapo mengi sana sana.
Okay, sasa umesema kwamba mtu anakuja kama anaenda aje ajisajili. Kwanza ofisi zenu zipo wapi?
Shukrani sana. Mpaka sasa hivi tunatumia ofisi ya kata.
Ofisi ya kata.
Pale kata ya Mtwara.
Okay, sasa kwa sehemu yoyote utaratibu unapokuwa kama wewe ni mwenyekiti wa ngazi ya juu, kunakuwa kuna wa chini yako na chini yako.
Ndio. Ndio.
Na unaposemea mlemavu, means kwamba ni mtu hajiwezi.
Ndio.
Ehe, mtu mwenye ulemavu anakuwa hajiwezi, pengine hata kutembea kufika hapo ofisini anashindwa. Sasa jitihada gani mmezifanya katika kuweza kuwafikia labda wao wa chini, labda mtafute namna ya kuwa wale wajumbe wa mitaani, wale wanajua watu wao, wajumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa mtaa anafahamu watu wake. Mmeshafanya jitihada hizo za kwenda kwa wajumbe, kwenda kuandikisha au kuwagundua watoto ambao wana ulemavu, wengine wanafungiwa ndani, Watu hata mzazi au ndugu, unakuta mama yake amefariki, babake amefariki, wale ndugu wengine wanamnyanyapaa, hawezi akatoka yeye kama yeye kuja kujisajili, kujirejista. Sasa nyewe mnafanya jitihada gani kuweza kuwafikia hao ambao hawawezi kufika?
Swali zuri sana umeniuliza ndugu mtangazaji. Katika wiki za nyuma hizi ambazo nimeanza mpaka sasa hivi, na wiki ya kutembelea ofisi za kata kama mwenyekiti, kutembelea na kuangalia ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika masuala ya kijamii, likiwemo idadi ya watu wenye ulemavu kata na serikali za mtaa. Na hili zoezi nimelifanya kwa kata ya Mtoni, serikali ya mtaa cha Urembo. Na leo nilikuwa kata pale kuzungumza na mtendaji wa kata kwamba nina ziara ya kutembelea serikali za mitaa ya kata yako ili kujua idadi ya watu wenye ulemavu wa viungo, akiwemo mtoto, wakubwa, vijana, rika, wanaume, sijui wanawake, wote tuwajue idadi yao, ili mimi nikija kwenu serikali ya mtaa kwa mfano cha Urembo inipatie idadi kwamba mwenyekiti, sisi tuko na watoto wenye ulemavu wa viungo wako 7, wanawake 2, wanaume 5. Hiyo inakuwa ni database ya mtaa. Tukija serikali ya mtaa ya Gokorani, Miburani, Wailesi, pale Bustani, sijui Sabasaba, hiyo ziara naifanya kwa sasa hivi. Lengo makusudi ni nini? Ni kupata database ya kila kata kuna watu wenye ulemavu wa aina ngapi. Nimekuambia CHAWATA. Tukishirikiana, kwa mfano kama mwenyekiti wa TASA akiniambia tufanye kwa jumla, in general, tutakuja kupata wote. Hata kina na albinism watano, nitamsaidia mwenyekiti mwenzangu kata ya Mtoni, serikali ya mtaa fulani ina hivi na hivi. Hilo ni ziara, na nilisema nitafanya hivyo kwa sababu sisi CHAWATA au vyama vyote vya watu wenye ulemavu vipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, sera, bunge na watu wenye ulemavu. Kwa ni kama serikali imeingia pale, ina jicho kupitia hivi vyama.
Okay, sasa wewe tangu umekuwa mwenyekiti, maana malalamiko ya watu wenye ulemavu yamekuwa ni ya muda mrefu sana, na umesema una mwaka mmoja tangu umeingia kwenye uongozi, tofauti na viongozi waliopita ambapo inavyoonekana walemavu hawajafanikiwa kwa kiwango kikubwa kuboresha maisha yao.
Ndio. Ndio.
Wewe umekuja na mpango gani au mkakati gani wa kuweza kuwaboreshea maisha yao walemavu?
Asante sana. Mkakati mkuu wa kwanza ni ujumuishwaji. Tukubaliane sisi vyama vya watu wenye ulemavu tupate ujumuishwaji kupitia serikali kuu, kupitia vyama vya siasa. Huo ni maboresho hayo. Je, tunajumuishwa kwa asilimia ngapi? Wakitujumuisha katika shughuli zao za kiuchumi, kimaendeleo, kisiasa, kiutamaduni, kila kitu, hapo tutajua maendeleo yako. Kwa mfano kama leo nimetembelea kata, nimekuta kuna zoezi la kiafya, tiba bure watu wa TB, kifua kikuu na vitu vingine. Zoezi lipo ndani ya wiki nzima, mimi sina taarifa. Na wakati juzi yake tu nakumbuka pale nilienda kuambia maafisa ustawi wote kwamba kwa nini hamtushirikishi mambo yanayotuhusu. Sasa hapa nitaboreshaje? Sisi sio waboreshaji, sisi tunafuatilia, tunachakata kwamba tuone ni namna gani tunashirikishwa, ili wale ambao wanaweza kuratibu, yani tutasema policies change, wale wabadilishe sera, kanuni na vitu vingine, haya mambo yaende sawa. Mimi leo ukiniuliza nimetoa mchango gani, nitakwambia tu napigania sana changamoto ya miscommunication. Hatuna ushirikishwaji kwenye mawasiliano. Leo mwenyekiti ana jambo kubwa kwenye serikali ya mtaa wake, lakini mtu mwenye ulemavu hajasikia, kwa sababu sisi viongozi tu hawatuoni kama tuna thamani yoyote.
Sasa hivyo unavyosema ni mnaonekana kama hamna thamani yoyote, hamshirikishwi kwenye majambo ambayo yanafanyika, lakini inasemekana watu wenye ulemavu mmekuwa na hulka ya kulalamika sana.
Ndio. Sawa.
Mnalalamika sana. Sasa katika huko kulalamikia kwamba hamshirikishwi, nyie kama nyie wenyewe mmechukua hatua gani?
Asante sana. Kwanza wanaposema kwamba watu wenye ulemavu tuna hulka, tabia ya kulalamika, ukimuona mtu analalamikia haki yake, huyo halalamiki, huyo amefuata sheria.
Huyo ana misimamo. Hivi mimi nikikwambia nina haki ya kushirikishwa katika uandaaji wa kanuni au sera za mtaa, kuna ubaya? Kwa sababu nimejitambua. Hapa usipite kiziwi kama hujamshirikisha mtu mwenye ulemavu wa kwake ashiriki kwenye kikao cha mipango mji, mipango ya kata, mipango ya wilaya, mipango ya manispaa, sijui mipango ya mkoa, halafu unasema tusilalamike? Hatulalamiki, tunatetea haki zetu. Kwanza ushirikishwaji ni haki. Hivi unadhani watu wenye ulemavu hawakusoma?
Mbona somo?
Tukikaa kwenye vikao wote, jamani, mnapanga mjenge shule, sawa eh? Shule hii mnayoijenga, je, ina ujumuishwaji? Inclusivity ipo? Vyoo mnavyovitengeneza, mtu mwenye ulemavu ambaye anatambaa anavinafikia? Safe environment pale ipo? Hiyo ni kulalamika au ni kudai haki? Na siku zote ukidai haki utaonekana unalalamika, lakini mimi nipo stress, watu shirikisheni. Ndio maana kuna siku nilikuwa naambia watu, mimi siku nikipata uongozi kuna watu watanichukia.
Kwa nini unachukia?
Ehe, ninachokitaka mimi, ukiniita kwenye interview mimi nitakwambia nilicho nacho, kwa sababu mimi ndo naishi na ulemavu. Shule mwalimu unampiga, unamwadhibu mwanafunzi ambaye amechelewa, hana wheelchair, hana crutch, hana vitu, anatambaa, unaanza kumpiga. Ulimuuliza?
Okay, tukirudi hapo hapo kwamba mmekuwa mna hulka ya kulalamika. Ukiachia mbali, wewe sasa hivi
Hatuna hulka. Naomba useme kabisa, urekebishe, sio hulka, ni kudai, ni sio malalamiko, ni kudai haki.
ni malalamiko, kudai haki zenu, kudai haki,
Na ukidai haki tu unaonekana we
kulalamisha. Sasa wewe kama kiongozi na mwenyekiti, watu wote wanakutizama wewe ndio kiongozi.
ndio sasa hivi ndio.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukatupa kwa ushahidi kwamba mpaka sasa hivi ndani ya mwaka mmoja nilisema katika labda kampeni au katika unavyowaambia kwamba nitafanya hiki na hiki.
Ndio.
Unayo mifano ya dhati ya kuonekana kabisa kwamba nimefanya hiki na hiki na nimefanikiwa.
Kwanza ni ndugu mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV Online, niseme kwamba kiongozi hajivuni, kiongozi hajisifii, anasifiwa kwa vitendo.
Cha uzima. Na sisi tunataka kusikia kutoka kwako.
Mimi ninachokwambia hapa ndio hivyo hivyo kwamba niliahidi kwamba nitaifanya CHAWATA ya Temeke kwanza katika mfumo wa mshikamano kwa 50%, kwa sababu 50 nyingine si that is a progressive, kwa sababu unapoingia sio kama unakubalika kirahisi rahisi tu, kwa sababu hii is not a nasema ni so political party, sawa eh?
Umefanikiwa. 50 nyingine
Ni kwamba niwaambie jamani, tunakosa taarifa mbele ya wakadamanasi kuomba kura. Taarifa ndio kila kitu. Kwa mfano sasa hivi serikali wamekuja na mfumo kwamba kuwasajili watu wenye ulemavu kwenye mfumo serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu. Taarifa ilipokuja imefika taifa, tukatumiwa tu message na afisa ustawi wa Temeke. Chacha. Mimi kama kiongozi mwenye maono yangu nimeenda kuisoma sasa hii wakajisajili tu tena, wilaya nzima ya Temeke kata zilikuwa tatu: Toangoma, Kijichi pamoja na halmashauri, yani manispaa. Mimi niliondoka nikaenda kwa afisa ustawi anayeshughulikia watu wenye ulemavu. Hebu naomba hii taarifa nimepokea, naomba unielekeze. Akaniambia ni kweli. Na kwa nini mmeamua kufanya nyinyi afisa ustawi? Vyama vina kazi gani? Inclusivities imeondoka. Nikapata ufafanuzi. Waliopewa elimu hii ni wachache, kwa hiyo mnatakiwa wote mje mjisajili
kama hajajiunga na wanachama, anataka sasa kuna fursa anataka azipate, na hizo fursa zinamlazimu mpaka awe mwanachama. Akijiunga inachukua muda gani yeye kuanza kupata hizo fursa baada ya kuwa mwanachama?
kupata fursa. Kwa mfano nimekuambia sasa hivi kuna mfumo wa kujisajili wa serikali. Serikali wamesema ili upate fursa uwe umejiunga kwenye mfumo huo. Ni fursa za serikali. Wametangaza kwa mfano ajira, wametangaza sijui kuna safari, kuna watajua wenyewe walivyoamua na mipango yao, unaenda kusajili. Kwa upande wetu sisi kama chama cha Himbi tunakusajili tupate database zako, then inapotokea fursa inayokuhusu wewe, haiwezi kutokea fursa ya watu wenye ulemavu ambao wataka wakasome ujasiriamali wa kutengeneza sabuni au vikoba na hivi, we mtu umemaliza degree zako hutaki kwenda huko, tukupatie wewe. Hiyo hapana. Mimi nahitaji fursa.
Mimi hapo nahitaji fursa, namlilia nani? Mimi nawalilia mkoa vipi? Mkoa hapa na hivi, naenda taifa vipi? Mwenyekiti, basi nifanye hivi. Kwa hiyo kuna expansion hivi ya brain. Kumbe mimi natakiwa niende hivi nifanye hivi. Kwa hiyo wale ambao wanasema wametelekezwa na waume zao, wanaume ambao walikuwa nao wanaishi pamoja, baada ya kupata mtoto akakimbia, kuna dawati kata. Ukiachana na sisi kata, waende kuripoti kata. Kuna afisa ustawi anashughulikia hayo mambo. Afisa ustawi sasa akisha mwanachama akishakwenda kata akapata akaelezea vitu vinavyomkabili changamoto akaviandika, afisa ustawi anao uwezo wa kuripoti kabla hajaripoti wilaya, kumtafuta mwenyekiti wa chama.
Okay, mwanzo ulisema kwamba kwenye hivi vituo ambavyo vinalea watoto wenye ulemavu vinahitajika mchango kuchangiwa. I mean, ulisema kwamba hili shirika chama kikuu kinahitaji mchango, si ndio?
Vinahitaji msaada ili tuweze kujiendesha.
Misaada ambapo watu wanachanga hela kwenye mfuko wa wanachama, si ndivyo?
Nikwambiaje, chama chetu kina taratibu, hatujapata vyanzo vya kupata hela. Chanzo cha kwanza cha kupata hela ni michango ya ada ya wanachama.
Wanachama. Ile michango ya ada ya wanachama inafanya kazi gani? Tuende taratibu hapa.
Asante.
Nataka kuna sehemu nataka tufike. Michango inafanya kazi gani?
Michango ile sisi utaratibu tulikuwa tuna.
Na hapo kabla unaendelea kulijibu hilo, tafakari pia na hili lingine kwamba taarifa za mapato na matumizi ya chama zinatolewa kwa namna gani kwa wanachama?
Okay, asante sana. Ada za wanachama matumizi yake makubwa kwa hivi vyama vidogo dogo kama hasa za wilayani zinapewa kamati tendaji. Tuna kamati tendaji sisi. Mpaka sasa wanachama wamechangia kiasi kadhaa. Tuna mkutano mkuu wa wilaya au tunakaa fedha tumeomba labda wafadhili tumekosa, tunapitisha muhtasari, tunatafuta zile hela kama ni 100,000, 200,000, 50,000 kama zipo, tunakuja kwa kwenye mkutano na tunazungumza tunajadili jambo yetu. Uchapishwaji wa barua hizi
Na ili swala la taarifa za mapato na matumizi.
namaliza ya kwanza, uchapishwaji wa barua, upelekwaji wa barua sehemu husika, lazima apate nauli. Kwa mfano kama leo unaweza kusema kuna barua zaidi ya 7, 6, 8 itakuwa kusambazwa kwa sababu ya jambo fulani, nitaligusia baadaye kidogo tu afu tumalize. Hizo hela zinapatikana wapi? Nije nikuombe, naomba shilingi 20,000 nikapeleke barua Kigamboni, naomba 30,000 hivi. Kupitia zile zile, kwa sababu huyo mwanachama analalamika kwamba haambiwi taarifa. Ikishapatikana baiskeli, mimi nimeomba bila yeye kufahamu, naomba hivi na hivi, niletee barua, naenda kule, mwisho wa siku nakuja kumwambia tu njoo pahali fulani, anakabidhiwa wheelchair 300,000, 400,000. Yeye kachangia shilingi 4,000, 6,000 tu, labda miezi mitatu minne, halafu akasirika. Yeye haoni kama anaikosea chama.
Na lakini hata kama pamoja na yote hiyo kwamba mapato, kutoa taarifa za mapato.
Ni wajibu wetu viongozi. Sio taarifa, ngoja, sio taarifa kwanza. Umesema matumizi ya zile hela. La kwanza. Tumepata msaada mwingine, labda unatoka Gongo la Mboto, Kawe, watakiwa ukachukuliwe. Tajiri kasema njoni mzigo wenu uko hapo, sina hela mfukoni. Mweka hazina uko hapo, mwenyekiti uko wapi? Bwana kule dereva tumezungumza naye kasema ni 50,000 60 tufike. Toka tunakuzichukua tunakuja kuwapa wale wale nani? Wanachama matumizi yake. Taarifa za mapato na matumizi kwa chama zinakuwa zinatolewa kwa utaratibu, na mweka hazina ndo mwenye kutoa taarifa mbele ya kamati tendaji, kwa sababu mwisho wa siku tulichanga hela lakini mbona matumizi yake ataandika yeye. Akishaandika mimi nitakaa, mimi naangalia wajumbe wakihoji, mbona mlituambia kuna milioni 6 lakini matumizi yenu yameshakaa milioni 7, milioni 8, zilitoka wapi? Na ndo kazi ya kamati tendaji kuhoji, na sio unahoji tu ukiwa na fact ya kuhoji. Kwa hiyo matumizi na mapato sijui nini na nini vilivyoingia, vyanzo nimekuelezea kimoja, wafadhili hatuna, ofisi tu mpaka sasa hivi tu imenishinda kwanza.
Haya, katika kipindi hiki cha tayari ni kiongozi na kipindi tuseme mwaka ujao Kuna mipango gani ambayo wanachama wa chama cha watu wenye ulemavu wategemee mpaka watakapoona waseme wao kweli sasa hiki ni chama kwa ajili yangu, kinafanya kitu kwa ajili yangu?
Ushirikiano, upendo, amani na mshikamano. Tusipopendana, tukashirikiana, tukajenga chama chetu, hakuna mtu atajenga chama. Waache kusikiliza kwamba sijui wenye viti viongozi wanakula hivi. Tunakula nini? Tunakula nini? Hizo fursa ziko wapi? Fursa ambazo zimetokea zote tuliwashirikisha, na sisi sana fursa zinatokea ni misaada. Kwa mfano mwezi wa Ramadhani ukitokea, sijui sikukuu ile ya kuchinja, ndio watu wanaona pale hatuwashirikishi, lakini ndio tunawashirikisha. Hazijatokea fursa ambazo kweli Sharifu mwenyekiti kapokea fursa, anatakiwa apeleke watu labda sehemu fulani wiki mbili, alafu mtu kaachwa. Sijapata hizo fursa, na ndio maana kila siku nasema kwenye mabaraza kupitia kata, serikali za mitaa, watushirikishe. Kwa mfano tu, naomba kata zote au halmashauri ungeweka dawati hasa kata wake dawati la watu wenye ulemavu, sio kupitia afisa ustawi. Afisa ustawi tupitie akachukue taarifa za dawati, ni kosa wamelifanya. Yaani tunasema from the beginning hawana dawati. Unajua dawati ndio kila kitu. Ukija kwangu mimi nakupa taarifa yote hizi bure, nimekupa.
Okay, tuishie hapo mwenyekiti, mtazamaji.
Tusiishie kwanza na kitu nataka nikwambie. Kwanza naomba mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki cha Kisima cha Uzima, ndio Sauti ya Matumaini, kipindi cha Sauti ya Matumaini kupitia Kisima cha Uzima TV online.
Sauti ya Matumaini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu watangazaji ambao wapo wameandaa maudhui mazuri kwa ajili ya kuweza kukufikia wewe ambaye mwanajamii unahitaji kujifunza. Lakini naomba nitoe rai na nizungumze na wadau wote waliopo katika kata ya Mtoni au wilaya ya Temeke kwamba chama cha watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke ikifika mwezi wa 11 tarehe 27 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 12 tunaenda mkoani Mwanza kwa ajili ya maadhimisho ya wiki nzima ya siku ya mtu mwenye ulemavu duniani kitaifa, itafanyika mkoani Mwanza. Tunaomba wale kwenye makampuni, madonors, sponsor mbalimbali wanapopokea barua zetu za maombi basi wazifanyie kazi, kwa sababu kama unavyojua mtu mwenye ulemavu ana mahitaji mengi ikiwemo usafiri, malazi, chakula. Hatujazungumzia posho, tumezungumzia hivyo vitu vya msingi tu ili kumwezesha naye ni siku zao za furaha. Watu wanachangia magharama makubwa kwenye michezo. Kule kuna michezo mbalimbali ya watu wenye ulemavu inafanyika, basi mtu support ili kuweza kufanikisha hii siku au hii wiki ya mtu mwenye ulemavu inayofanyika mkoani Mwanza.
Haya, asante sana mtazamaji, nadhani hapo sina cha kuongezea, kila kitu mwenyekiti amekimaliza, amemaliza vyote, kwa kweli sina cha kuongezea. Tunashukuru sana kwa muda wako na wakati wako ambapo ulikaa na sisi ukatusikiliza. Naamini umejifunza vingi au umepata kufahamu mengi ambayo tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa ukiyafikiria yapo tofauti. Mwenyekiti ameweza kuweka sawa hapo, lakini pia hatujamalizana na mwenyekiti. Wakati mwingine tena kipindi kinachofuata tutakuwa naye huyu huyu mwenyekiti. Kuna maswali yetu mengi bado hajajibu na bado hatujamuuliza. Naamini na wewe mtazamaji una maswali yako, naomba uende pale kwenye channel yetu ya YouTube Kisima cha Uzima TV, andika maswali yako pale upande wa comment. Ukiwa umeshamaliza kusubscribe na kuweka like yako, tutakuja kuyasoma tena na kumuuliza maswali katika kipindi kijacho. Mpaka muda huu naomba nikuage na ukumbuke ulikuwa nami mtangazaji wako Messi Hamisi na mgeni wetu studio ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke, Sharif. Tunamkaribisha tena muda na wakati kama huu, tutakuwa sote. Asanteni.
Lakini najua ni mapito tu, haya ni mapito.